Kwa majina mimi naitwa Stanislaus Nyongo, ni mbunge wa jimbo la Maswa Mashariki na vile vile ni naibu waziri wa madini. Napokuwa Dar es Salaam, napokuwa Dodoma, napokuwa jimboni, napenda sana kuangalia Maelezo TV.
Hivi karibuni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha sheria ya mabadiliko ya asasi za kiraia maarufu kama AZAKI ama NGOs kwa lugha ya Kimombo. Unafahamu kwa nini serikali iliamua kuchukua uamuzi huu muhimu? Unafahamu kwamba Tanzania ndiyo pekee ambayo ilikuwa ni kichwa cha mwenda wazimu, ambapo NGOs zilikuwa zinasajiliwa kiholela tu kulinganisha na nchi nyingine duniani? Je, unafahamu athari ya kuwa na utitiri wa NGOs nchini? Je, ulishawahi kusikia kwamba jumla ya shilingi trilioni 3 zilikuwa zinaingia kwa mwaka nchini huku ikiwa haifahamiki hasa hizo fedha zinatoka kwa nani, matumizi yake ni nini?
Ndani yake hizi baadhi ya hizi NGOs zilikuwa zinafanya mambo tofauti na malengo ya usajili wake. Zingine zilikuwa zinaingia mpaka kwenye masuala ya uchaguzi, zingine zilikuwa zinafikia wakati mpaka tunahatarisha usalama wa nchi yetu kwa sababu hatujui source yake ni nini. Lakini lingine walikuwa wanaomba fedha toka nje kuja kusaidia Watanzania, na zile fedha zilikuwa zinaomba kwa sababu ya kwenda purposely kwa Watanzania, lakini serikali ilikuwa haijui hizo fedha zinaingia kiasi gani. Tumejaribu kuangalia kwa mwaka takriban trilioni 3 zinaingia nchini kuja kusaidia NGOs mbalimbali nchini. Hebu niambie, kama hizi trilioni 3 zingeingia nchini kwa utaratibu mzuri, zikadhibitiwa kwa vijiji vyote tulivyokuwa navyo Tanzania, kila kijiji takriban kingefaidika na shilingi milioni 17. Sasa uhalisia uko wapi? Je, ni kweli hizi fedha zilikuwa zikifika nchini zinakwenda kwa walengwa ambao ni Watanzania? Kwa nyingi zilikuwa aidha ni za kwa manufaa ya wale waliozianzisha, au la pili zilikuwa mpaka zinaingia kwenye masuala mbalimbali ambayo mengine yalikuwa yanahatarisha usalama wa nchi yetu. Mfano, kuna NGOs ambazo zilikuwa zinakwenda vijijini, wale wasimamizi wa uchaguzi wanaenda kupewa semina. Hujui hizo semina wanazopewa ni positive au negative. Sasa nchi nyingi duniani zimepata athari kwa sababu ya hizi NGO kutodhibitika. Mfano, nchi nyingi za Arabuni, ukiangalia matatizo mengi ya nchi za Kiarabu ambazo zimeingia kwenye matatizo ni kwa sababu ya NGOs. Zinakwenda kutoa elimu ambayo haidhibitiwi, wanapeleka fedha ambazo hazijulikani zimetokea wapi. Mwisho wa siku wanawatia hamasa wananchi, wanaingia mabarabarani, nchi inakosa amani. Mwisho wa siku nchi inakosa stability. Kwa hiyo hii sheria inakuja purposely. Tunataka tu, hatutaki kuwabana, lakini kuwe kuna utaratibu. Awe anafahamika msajili nani, awe anafahamika mtu mmoja ambaye kama NGO itakuwa imekosea basi aweze kuiwajibisha. Ilikuwa waziri wa mambo ya ndani kupitia sheria tuliokuwa tumeanzisha bungeni ana uwezo wa kuzifuta zile NGOs, lakini bado kuna msajili naye alikuwa na uwezo wa kuzifuta zile NGOs. Sasa tumeondoa kile kipengele cha waziri wa sheria, tumerudisha kwa msajili ambaye atakuwa anatoa taratibu za usajili, lakini mwisho wa siku atakuwa pia na uwezo wa kuzifuta kama watakwenda kinyume na utaratibu. Lakini la msingi zaidi, serikali sasa itajua hizi NGO zake, ABC zake zikoje, source zake za funds zikoje, wanazitumiaje, lakini mwisho wa siku tunataka zile fedha ziende zikasaidia Watanzania ambao waliziombea kwa sababu yao.